Kwenye haya maisha kitu chochote kizuri huwezi kukipata kiwepesi. Kitu chochote kikiwa kizuri, unataka gari zuri, unataka nyumba nzuri, maisha mazuri, huwezi kuyapata kiwepesi.
Sahihi. Ni ngumu sana kuyapata kiwepesi.
Ukipata, ukipenda kitu hivi shortcut, ndio maana wazungu wanakuambia shortcut make life shorter.
Yeah.
Yaani wewe ukipenda tu njia hii ni hii ya kwenda mjini, wewe unataka kamseleleko, yaani upite tu ufike mjini kwenye mafanikio.
Kamseleleko.
No, mafanikio yanataka uvumilivu.
Hivi karibuni kumetokea wimbi kubwa la ununuzi wa mali za wizi.
Yeah.
Na kwenye ununuzi wa mali za wizi ambazo zinahusishwa sana ni magari. Na miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika ni Tanzania na Kenya. Watu wengi wamekuwa wakinunua magari, wanasema ni magari ya wizi kutokea nchi ya South Africa. Mmoja alikutwa na gari, baada ya kukutwa na gari ikasemekana gari likachukuliwa na yeye pia akatiwa mbaroni. Pesa aliyokuwa amenunua hakurejeshewa. Ni taratibu ipi ambayo unaweza ukaitumia ili kusudi usikutwe na changamoto kama hii?
Okay.
Alafu hata hivyo da kumekuwa na yadi nyingi ujue.
Ya, yadi nyingi sana. Alafu katika zile yadi, yani mimi nawezaje kujua kwamba hii ni mali ya uwizi?
Yadi zimekuwa nyingi ghafla.
Yani hii gari anaoniuzia huyu bwana dalali, huyu bwana dalali Roy, si ndio eh? Badala tena ananiambia badala ya kutoa milioni 300 hii gari toa milioni 250 nakupa discount, si ndio eh? Na kweli mimi naona it's a good thing, nanunua. Nikisha nunua na ananiambia guys kwamba gari ni used, ishatumika tumika, na ukiangalia haijatumika sana.
Bado inakushawishi.
What to do ili kusudi nisiingie kwenye huo mkumbo? Na je, sheria inaruhusu kwamba nimenunua mali ya uwizi, nimekutwa nayo na nimeshatoa ushahidi wote kwamba bwana, hii gari mimi nimenunua kwa fulani, alafu bado sirudishiwe langu, inawezekanaje? Alafu tuje kisheria huko.
Kuna kitu ambacho Watanzania tumeshakizoea. Watanzania tumezoea, nisemaje hivi, mteremko.
Ya kitonga.
Slope.
Lugha ya kisasa tunasema kitonga.
Kitonga, kitonga lazima.
Watanzania wengi, sio wote, majority wanapenda vile vitu vya bei rahisi. Si wasemi sana watu ambao wamekutana na situation kama hizo, lakini watu Waswahili wanasema huwezi kutapeliwa kama huna tamaa.
Na huwezi ukamshauri mtu anayeelekea kutapeliwa.
Tamaa, yes.
Na mtu ambaye anaelekea kutapeliwa ni ngumu kumshauri.
Huwezi, we ngumu. Utamwambia nini?
Kwa mfano, chukulie mfano.
Ndio.
Wewe unakuta gari, ukiitazama gari na bei ambayo umeambiwa, wewe mwenyewe kibinadamu unaona bado, una doubt.
Mwenyewe unajiambia, jamani.
Sawa? Una doubt kwamba hapana. Yaani unajaribu kuconnect baina ya gari na pesa, ama kwa maana ya bei, ni vitu viwili ambavyo haviendani.
Na bei.
Ni vitu ambavyo haviendani.
Kwa kawaida maeneo mengi ambayo watu wananunua kisheria, watu wanakwepa.
Okay.
Sawa? Maeneo mengi akiambiwa bwana hapa kuna kulipia hiki, kuna kulipia hiki, kuna kulipia hiki, lakini kuna kuinvolve mwanasheria kwenye kuandaa mkataba.
Ushuru, sijui.
Watu wakishaona tu anatajwa wakili kwenye manunuzi.
Mambo yashakuwa mengi. Naona mambo yashakuwa mengi
Okay.
Sawa eh?
mpaka hapo.
Kwa hiyo mtu ana diverge, anapita pembeni, anamkwepa wakili, anakwepa baadhi ya taasisi ambazo kupitia hizo taasisi pengine mauziano yako yanaweza yakawa ni halali zaidi.
Yanaweza yakawa na uhalali zaidi. Okay.
Ya, sio tu kwenye magari. Unajua hata kwa mfano kwenye ununuzi wa viwanja, watu wengi wanatapeliwa kwenye viwanja kwa sababu kuna baadhi ya sehemu wanakwepa.
Yeah. Yeah, ulilisema hilo last time, yeah.
Mfano, yes, we mfano unanunua eneo ambalo halijapimwa, unakwepa kwenda serikali za mtaa.
Kuthibitisha.
Sawa? Serikali za mtaa sio kwamba hawajapewa mamlaka ya kusimamia mauziano, washaondolewa hayo mamlaka. Saizi wako watu hawa watendaji wa serikali za mtaa, lakini mwenyekiti ndio mwenyeji wako.
Watendaji, yeah.
Mwenyekiti ndiye anayetambua kama ni kweli au si kweli.
Yes.
Okay.
Mwenyekiti ndio mwenyeji wako wa kukuambia huyu anayekuuzia ni mkazi wa hapa.
Hiyo ya kiwanja bado nusu mimi niingie mkumbo. Nililetewa kiwanja, nililetewa dili, oh, kuna kiwanja. Nikafika pale, nikaambiwa sasa sikia. Mwenyekiti ana makelele sana, anataka kumuuzia mtu wake mwingine. Sasa ili kusudi asipate hiyo mchongo, Njoo tununue, njoo ununue, alafu mwenyekiti usimwambie chochote kwa sababu ana mtu wake, alafu kiwanja kizuri. Nikafikiria na elimu yangu ya hichi chuo hichi, niache. Tuendelee.
Yeah. Umenielewa? Kwa hiyo unapokwepa utaratibu katika kununua kitu, hapo sasa ndo unakuwa una beti. Hiyo sasa ndo probability. Kwa hiyo hapo unasikilizia tu, ikitokea umepigwa basi Kwa sababu kwa mfano hata kwenye ununuzi wa magari, bahati nzuri na sisi wengine pia tuna process ya magari ya kununua.
fresh.
Ukifata utaratibu ni ngumu sana kutapeliwa.
Ngumu, yeah.
Trust me. Ni ngumu sana kutapeliwa ukifata utaratibu. Utaratibu wa ununuzi wa magari ni watu wanakwepa baadhi ya vitu.
Lakini sasa unakuta gari mtu anakuambia bwana, bwana kaka, hili gari ni milioni 70 imeshalipiwa kila kitu. Yaani unakuja unatia gia unaondoka.
nakupa Kadi unaondoka.
Sasa mfano wewe unanunua gari, si ndio? Mfano unapoenda yadi, mimi sijabahatika kuagiza gari nje mpaka ikaja ndo nikachukua nikapokea. Mimi gari yangu nimenunua yadi.
Yeah, okay, tupe experience yako.
Sawa. Unapofika yadi, kitu cha kwanza kabisa unaonyeshwa gari yenyewe ambayo mnaitaka, ama umuoneshe gari yenyewe unayotaka ni ipi. Unaonesha ni hii. Baada ya hiyo gari kuionesha, unapewa bei. Ukishapewa bei, unaenda kupewa mkataba. Sawa, ambao una specification ama una sifa ama una vitu vya gari unayohitaji. Ukishamaliza kufanya yale malipo na process nyingine, tayari unaenda kwenye process inaitwa transfer. Inahamishwa umiliki kutoka katika jina, pengine nilikuwa ni mali ya hiyo kampuni ya uuzaji wa magari, inakuja kwenye jina lako wewe.
Uhamishaji.
Na hii process inaenda kuinvolve mpaka watu wa TRA. Sawa? Very accidentally kukuta huyu mtu anatapeliwa. Unajua utapeli unakuja wapi? Nitakupa mfano, siwezi nikataja hao watu, lakini iliwahi kutokea watu walitapeliwa gari. Au watu walitoka Dodoma wakaja Dar es Salaam
kufuata gari,
kununua gari. Tena huyo mtu bahati mbaya, ule mtu alikuwa ni mlemavu afu ni mwalimu
alikuwa anataka gari,
anataka gari. Yaani wale watu wana roho ngumu, sijawahi kuona. Huyu bwana akafika hapa Dar es Salaam. Unajua hatuzungumzi hivi kuharibu biashara za watu. Siwezi nikataja ni yadi ni yadi gani, I cannot mention, lakini ni yadi miongoni mwa yadi ambazo ziko hapa Dar es Salaam.
hatuharibu biashara
Akafika pale yadi na huyo mtu ambaye alimuita kujifanya yeye ndo anauza gari, akamuonesha gari yenyewe kwenye yadi ya mtu. Sawa.
Yaani yadi ni ya Roy na sina mahusiano na Roy. Bwana gari yenyewe hapa.
Yani afu na mwenye yadi, yani yeye shughuli zake.
Jana vile labda wote ni wateja wale.
Kwa kafika kamuonesha huyo bwana, kaangalia imetestiwa pale nini kila kitu bana, ndo hii ndo hii. Haya sawa. Biashara tufanyaje? Yule akasuggest tunaenda kufanya kwa mwanasheria. Wakaenda kufanya kwa mwanasheria. Kufanya kwa mwanasheria. Huku gari wameiacha wapi?
Yadi. Yadi ambayo sio ya jamaa.
Sio ya jamaa. Kwa hiyo waliofanya kule biashara, baada ya yule bwana kwenda kudeposit ile hela Kwenye account.
kwenye account. Maana na account haijaja jina la yadi ile.
Imekuja na jina la mtu. Angalia process, ndo maana nakwambia hatuwasemi watu wanaotapeliwa, lakini wewe ukiwa reasonable person kuna vitu lazima uviklik kichwani.
Hivi aliyekujaga na ule msemo huwezi kumtapeli mtu, huwezi kumshauri mtu anayeelekea kutapeliwa ni nani?
Aliona mbali.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa kilichotokea baada tu bwana kulipa, akamkabidhi risiti tena, aliyekuja ni agent wa mtu anayeuza. Umenielewa? Jamaa ule agent baada ya kuchukua risiti akasema nenda kutoa kopi, akapotea mazima. Watu wakabaki wanasubiri, atarudi saizi, atarudi saizi, atarudi saizi, mpaka lisaa limepita. Akasema haina shida, si tumeshalipa, twende tukachukue gari yadi. Kufika yadi, yule mwenye yadi hamtambui yule aliyonunua gari na ameshalipa. Anamuonesha risiti, anasema huyo mtu uliomlipa mimi simtambui. Hii yadi ni ya kwangu, haya magari ni ya kwangu, na mimi kama mtu yoyote akifanya biashara na mimi anafanyia wapi?
Hapo
hapa yadi. Umeelewa? Kwa hiyo matukio kama haya yako mengi, lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinashangaza ni gari yenyewe Naweza nikaitaja, si ni gari, ni Spacio. Lakini mpya, lakini inanunuliwa milioni 14.
Spacio unataka kununua shilingi
Kwa sababu Spacio approximation ya bei yake, hizi new model approximation haipungui shilingi milioni 20, haipungui. Ikishuka sana kwa wauzaji hawa, maana hatuharibu biashara za watu, itakuja labda mpaka milioni 18 hapa, lakini sio milioni 14 Mpya, sio milioni 14.
Uongo.
Sawa. Nini cha kufanya umenunua gari ambalo baadaye unakuja kuambiwa bwana, hili gari liliibiwaga nchi fulani?
Sawa.
Nini cha kufanya?
Cha kwanza cha msingi watu wanatakiwa kuzingatia kwenye kuandikiana mikataba unaponunua kitu.
Mwanzoni kabisa huko.
Yaani ile ndiyo defense yako namba moja. Yaani usiepuke kusaini mkataba wa mauziano unaponunua kitu, kwa sababu ile ndio itakuwa miongoni mwa defense zako.
Defense, yeah.
Sawa? Na hakikisha umedeposit pesa kwa mtu aliyekuuzia.
Yaani mfano mfano kampuni inaitwa
Kama ni kampuni, Yes. XYZ.
XYZ Company Roy.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Jina linakuja akaunti Zakaria.
Do not pay.
Anza kudoubt kuanzia hapo.
Do not pay. Do not pay. Atakuja atakukataa.
Wewe ni nani?
Atakwambia sijafanya biashara na wewe.
Nionyeshe risiti.
Yaani wewe mfano unaenda kununua kiwanja kwenye kampuni XYZ Real Estate Agent. Hakikisha umedeposit pesa kwenye hiyo kampuni. Sawa? Katika utaratibu wa keshi.
Vipi kama ni keshi?
Yes, katika utaratibu wa keshi, si ndio maana kuna risiti.
Na risiti pia inatakiwa kuja XYZ.
Yes.
The same same.
Kwa nini nasema hivyo? Let's say mmevurugana, imetokea kuna changamoto. Nasema hivyo kwa sababu sisi mawakili tunakutana na hizo circumstance kwenye makesi. Yupo mtu alishauziwa nyumba milioni 480.
Hiki
Wapi hapo?
Sawa? Siwezi nikataja eneo.
Mbona hela nzuri?
Hapa hapa da.
Hapa pa Dar es Salaam. Milioni 480.
80.
Akalipa 200, akalipa 200.
Ya kwanza, installment hiyo.
Sawa, akaja akalipa milioni 10. Alivyofikisha milioni 410, yule aliyemuuzia akamgeuka kwamba hamtambui kwa sababu yeye alinunua nyumba kupitia mke wake. Umenielewa sijui? Kilichomsaidia ni nini? Alikuwa analipa hela kwa muhusika.
Ambaye ni mke mtu.
Sawa, huyo mke mtu mnunuzi ambaye mume wake yuko nyuma yake, kama mnunuzi alikuwa analipa hela kwa mwenye eneo ambaye ndio alienda kushtaki. Risiti si zipo she? Unaruka vipi?
Hamna mahali unaenda.
Sawa. What if angekuwa wanapeana hivi?
Kiolela olela hiyo inaitwa.
Kwa hiyo mimi nashauri unapofanya mauziano, lilia mkataba.
Hicho ndio
Mkataba kwanza.
Yaani lilia mkataba. By any means andikishaneni. Ushahidi wa maandishi ndio ushahidi wenye uzito mbele ya macho ya sheria.
Sio ule wa mdomo ule.
Sio wa mdomo.
Bwana nilimtumia Nilimpa
Haukatazwi. Ushahidi wa mdomo haukatazwi. Unaweza ukaja ukasema sawa, lakini ushahidi wa maandishi una uzito kuliko ushahidi wa mdomo. Wewe usije ukaja na maneno yako hapa, bwana Roy, mimi hiki kitu Meki alinipa, Zakaria alikuwepo, alafu mimi nakuja na mkataba baina yangu mimi na Meki. Yeye you are gone.
Okay.
Hamna mahali unaenda.
Unless otherwise ule mkataba uwe ni mkataba ambao umetengenezwa kinyume na sheria au labda nimejitengenezea.
Umebuni tu.
As long as labda nimeingia mkataba na Meki katika hicho kitu, na wewe na Meki mmepeana kirafiki kwa mdomo,
Kishikaji.
Kama ndugu.
Mimi hapa ushahidi wangu ndio ambao utakuwa na nguvu.
Okay.
Kwa hiyo unaponunua cha kwanza, kabla ya mambo yote, fanya research, fanya utafiti juu ya kitu unachonunua. Katika principles, kanuni ambazo zinadhibiti masuala haya, kuna principle inaitwa buyer beware.
Uliisema hiyo last time.
Uliisema.
Hiyo naikumbuka mpaka kesho.
Umenielewa?
Hiyo
Buyer beware.
Au wanaita caveat emptor.
Hiyo mpya hiyo.
Sawa?
Chukua hiyo.
Yaani unatakiwa ujue duty ya kufanya due diligence ni ya mnunuzi, sio muuzaji.
Fanya research, jiridhishe hii gari ina hiki, ina kadi yake imekopewa, haijakopewa, vitu kama hivyo. Ukishajua hivi vitu sasa, nenda kwenye manunuzi.
Ko tusitarajie kuja kuokoka mwishoni huku wakati mwanzoni kabisa Tushaharibu.
ulikosea. Yes. Mfano wewe, mfano umenunua gari kama Royal nani Neki alivyosema, gari imeibiwa huko katika nchi jirani,
huko nje, imekuja kuletwa Tanzania.
Au hata haijaibiwa tu, tunaweza tukasema tu kwamba iliibiwa.
Iliibiwa.
Ili mradi tukupole.
Imekuja hapa, una haina shida, nipe tu account, una deposit, huna mkataba, huna nini.
Chukua ufunguo.
Let's say ile gari wamekuja polisi, wametokwa huko au wametoa taarifa, jamani, kuna chombo cha moto chenye usajili huu na huu na huu kinaonekana kiko nchini kwenu, hichi chombo huku mtu kaibiwa.
Alafu hapo wanahusishwaga
Ukishakamatwa pale, I say wewe kesi yako itakuwa ngumu sana.
Wanahusishwaga Interpol nasikia.
Oe, kesi ya mbali
Hiyo kesi kama hizo wanahusishwaga Interpol za mipaka.
Kesi yako itakuwa ngumu na ile principle ya doctrine of recent repossession ita apply kwako.
Da. Mbaya.
Shukuru Mungu wao wameiba bila kuua mtu.
Umeelewa?
Kama wameiba na kuua mtu,
Ah, hiyo mbaya hiyo.
Changamoto.
Changamoto,
Lakini kingine sasa cha kuongezea, nafikiri hili linaenda mbali zaidi mpaka watu wanaonunua simu.
Ah, ya simu.
Ilimtokea mtu mmoja alinunua simu ya mtu ambaye tayari yani katika purukushani naona aliuawa.
Kasha ripoti.
Watu wanatafuta ndugu yao, simu ya mtu imeinamba, si unajua ile track kupitia IMEI namba, kakutwa nayo mtu. Sawa, una escape vipi kwenye kosa la murder?
We jamaa, kuna mwaka fulani hivi pale Morogoro, kuna jamaa yetu mmoja hivi, sio jamaa yetu actually, ni mshikaji tu. Ni washikaji zangu walikuwa enzi zile kipindi watu wanaekaeka nyimbo kwenye simu. Ilienda Samsung, kipindi hicho Samsung Curve ndo za moto kichizi.
Curve, yeah.
Bodaboda alileta pale, bwana, hebu nisaidieni kuflash. Wakasema poa, hiyo program hapa hatuna, ngoja tutapeleka kwa mshikaji wetu. Sasa simu alikuwa ameiacha pale. Mimi nilifika nilikuta ile simu actually. Nikaibonyeza, nikaichezea chezea, simu kali, nikaachana nayo. Mimi nikaendelea mambo yangu. Jamaa alikuwa ndo amepata ajira TANROADS mwaka huo. Ajira yake bado mbichi kabisa. Akafika pale, oya, simu ya nani mwanangu? Oya, simu mbona kali? Katoa line kaweka. Ah, mtandao unasoma kabisa wanangu. Sasa sikilizeni. Niwacheni basi hela. Asema simu ya mteja imekuja, ngoja mpaka tuiflash afu tutakupa uonge naye. Ah, poa, akatoa line akaweka pembeni, ya akaenda zake, maana alikuwa ametoka lunch. Akaenda zake kuendelea mambo yake. Mnara ukasoma kule. Mnara kusoma, watu wakaja pale pale. Bwana sikiliza, kuna simu unayo hapo, namba za tracking number hivi hivi, jina lilisoma line hii hii hii. Bwana huyu jamani kweli mshikaji wetu. Sawa. Tunaanza na nyie, wakawakamata, tunampataje huyu bwana yupo kwenye nanili hapo TANROADS makao makuu. Wakaenda TANROADS wakamkamata. Bwana sikiliza. Hiyo simu iliibiwa tarehe fulani na huyo mtu alidhuriwa. Bodaboda yule sasa wakawa wanampigia simu yule bodaboda aliyoleta simu, kwani alishika simu? Hakushika simu mpaka kesho. Sasa ilifika kipindi wakasema sasa sikilizeni, gharama zilizopo hapa ni 1 2 3 4 5 au tuchukue hatua nyingine. Maana mlalamikaji alikuwepo. Mlalamikaji akasema bwana, mimi kwa sababu nilidhuriwa na nilijihudumia, naombeni mimi mnilipe kiasi fulani, which was like 3 or 4 million. Walikuwa watatu, walijichanga, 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 walisota sana. Walisota sana. Sasa vitu kama hivi vidogo vidogo vya kipuzi puzi vinaweza vikajikuta
Vidogo vidogo tu.
Vikakugharimu.
Vikakucost. Alafu mwisho wa siku yule jamaa alikosa kazi, alifukuzwa kazi kwa sababu sheria ya utumishi
Kisa hizo, yeah.
Ukishaingia kwenye jinai.
Hutakiwi kuwa na kashfa kama hizo.
Hutakiwi. Alikosa ajira kwa sababu ya ujinga wake. Misifa misifa.
Sifa nyingi.
Na hii yote kama tulivyosema mwanzoni, watu wanapenda sana yani, unajua ndugu yangu, kwenye haya maisha kitu chochote kizuri huwezi kukipata kiwepesi. Kitu chochote kikiwa kizuri, unataka gari zuri, unataka nyumba nzuri, maisha mazuri, huwezi kuyapata kiwepesi.
Ni ngumu sana kuyapata kiwepesi.
Ukipata Ukipenda kitu hivi shortcut, ndio maana wazungu wanakuambia shortcut make life shorter. Yaani wewe ukipenda tu njia hii ni hii ya kwenda mjini, Wewe unataka kamseleleko, yani upite tu ufike mjini kwenye mafanikio.
Kamseleleko.
No, mafanikio yanataka uvumilivu. Nilisikia hata siku moja interview ya bilionea Salim Bakhresa. Anasema Vijana, hakuna kitu kizuri ambacho kinapatikana Kiwepesi.
Bakhresa, the man himself.
Ghafla.
Kila kitu kinahitaji time, kinahitaji uvumilivu ili uweze kufikia pale ambapo umefocus.
Process.
Sasa wewe leo gari ya milioni 50 unainunua kwa milioni 10, alafu unataka usurvive nayo, isipokuwa mbovu hiyo gari itakuwa ni ya wizi.
Unataka 10, 12, itakuwa ya uwizi.
Itakukosti tu mbele, yani mbele lazima.
Yani ina two conditions. Hakuna kitu chepesi ambacho kinapatikana nani kitu kizuri ambacho kinapatikana kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningewashauri sana watu kwenye manunuzi, fanya uchunguzi wa property, kitu ambacho unataka kununua.
Nataka kukinunua ya.
Pili, involve watu wanaohusika. Kama ni kiwanja, usimwache wakili, usiache ofisi ya serikali za mtaa, usiache wale watu wanaotoka katika taasisi mbalimbali, mfano ministry, kwa maana ya wizarani.
Okay.
Kama ardhi ina hati, usiache kwenda kufanya search wizarani.
Wizara ya.
Lakini kama ni ardhi haijapimwa, nenda serikali za mtaa, watakusaidia kukuambia kama pameuzwa mara mbili, kama pale pana mgogoro.
Yeah.
Wale ni watu muhimu sana, watakuambia. Usiache pia kuinvolve mawakili, kwa sababu wanakusaidia kukutengenezea mkataba ambao utakuwa na zile terms zinazokubalika kwa mujibu wa kifungu namba 110 cha sheria ya masuala mazima ya mikataba.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Yes. Kwa hiyo mimi ningeshauri hivyo na kufikia hapo sina cha
Shukrani sana.
Tukafuturu.
zaidi. Naam, nafikiri tukapate iftar.
I think tukafuturu.
Na mawakili mpunguze hela sasa ukiwafuata hawa.
Mawakili wapunguze hela.
Ukiwafuata hawa.
Mbona umeiongea kutoka moyoni?
Niliwahi kutoa ufafanuzi hapa.
Yeah, sahihi.
Niliwahi kutoa ufafanuzi ambao nikawaambia mwakili ni kama mfanyabiashara tu.
Ufafanuzi ulieleweka. Yeah.
Sisi is like business. Yes. Yaani uwakili ni biashara. Kwa hiyo bei na bei yako wewe na wakili wako mtajua nyinyi.
Mtajua nyinyi.
Isipokuwa sasa na sisi tuko regulated na sheria. Hutakiwi kuchaji kiasi kikubwa sana wala kidogo sana. Unatakiwa kufanya reasonable fee ambayo iko kwa mujibu wa sheria.
Ya sheria.
Ambayo sasa nikianza kuchambua hapa ni ndefu kidogo.
Ndio ile siku ulisema ni kwa asilimia.
Percentage.
10%, 30%.
10%, 10% mpaka 5.
Sasa asilimia ni 10, lakini inashuka kulingana na kiwango.
Inashuka kulingana na kiwango kinapopanda.
Mtu hawezi kuwa anauza eneo lake 10 bilioni.
B.
Alafu anataka
10 bilioni bado unataka tena B 10, unataka tena
Wewe unataka
akupe milioni 100,
milioni.
10%.
Ah, wewe.
akupe milioni 100 nzima, yani kisa tu umesimamia kesi. Ah, mimi mwenyewe siwezi.
Wewe ndo yale utasikia
10 bilioni unajua asilimia yake? Asilimia 10 yake ni 1 bilion.
Asilimia kama au B kabisa.
Sasa umesikia? Ndo kama yale mambo unakuta bwana harusi kalipa mahari milioni 3, alafu wewe mpiga picha unataka ulipwe milioni 5. Si uchawi huo?
Hadi MC naye
Hadi
Umenielewa? Kwa hiyo
anacheza.
MC anataka alipwe milioni 6.
kwa hiyo reasonability ile ipo, hata sheria imeeleza.
Yeah.
Of course waga ni 10% tunatakiwa tupewe, lakini inashuka kulingana na kile kiwango.
Okay.
Sawa.
Kwenye 10 bilioni wakili akilipwa milioni 300 sio mbaya.
Sawa, si tunashukuru sana.
Yes.
Tukafuturu
Yeah.
Yep.
nadhani tukale, by the way, tushafuturu.
Hivi kufuturu ni kunywa maji.
Ni kunywa maji, kunywa maji.
Kwa hapa
Kunywa maji ya kutosha. Umetembea sana mchana, jua limekupiga.
bwana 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 bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.